Naam, watazamaji, kuna fujo ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi kwenye mkutano wa William Samoei Ruto kule Kibera kwenye eneo bunge la Lang'ata, ambako William Samoei Ruto alikuwa ameenda kufanya maendeleo siku ya leo. Na sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, makabiliano ni makali kati ya wanapolisi na wale wa Kenya ambao wanajaribu kuzuiliwa na hawa wanapolisi wasiingie kwenye mkutano wa William Samoei Ruto baada ya William Samoei Ruto kuingia kwenye shule moja ambayo inajulikana kama Ayani Primary School. Hapa watazamaji wangu, ndio fujo imeanza kutokea kwa sababu baada ya William Samoei Ruto kuingia kwenye ile shule, zile gate zimefungwa na watu wakaanza kufurushwa wasiingie kwenye lile eneo. Yaani ni kama William Samoei Ruto ameelekeza siasa zake pale kwenye ile shule na hataki mwananchi yoyote ambaye anaruhusiwa kuingia pale ndani. Unajua sasa hivi mtazamaji wangu, pale ground mambo yameanza kuwa makali kwa William Samoei Ruto, na ndio naonekana ametorokea pale shuleni na kukataza mtu yoyote asiingie kwenye lile eneo. Sasa hivi anahutubia wale wanafunzi kutoka kwenye ile primary school ya Ayani, wala hakuna mtu yoyote, gate imefungwa na makabiliano sasa hivi ni makali kati ya wanapolisi na wale wananchi ambao wanajaribu kutaka kuingia kwenye ule mkutano wa rais kwa nguvu. Watazamaji, nataka niwapatie fursa kabla sijaendelea zaidi muweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa kwenye ile primary school ambapo William Samoei Ruto anaendelea kuwahutubia wale wanafunzi siku ya leo. Lakini mtazamaji, kwanza na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa ukuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Karibu Your Excellency Rais wa Jamhuri ya Kenya. And Your Excellency.
Watazamaji, hizi ni ngome za kisiasa zake Raila Amolo Odinga, na vile ambavyo hawa wafuasi wake wanapigwa na hawa wanapolisi siku ya leo ni jambo ambalo halileti picha mzuri pale kwenye serikali ya Kenya Kwanza, ukizingatia kwamba sasa hivi Raila Amolo Odinga yuko kwenye serikali na hatarajii hawa wafuasi wake waweze kuzuiliwa kuingia kwenye mikutano za William Samoei Ruto. Ingawaje kumekuwa na visa kadhaa za Wakenya ambao wanachukua hii fursa kwenye hizi mikutano za William Samoei Ruto na kuanza kufanya uhalifu, lakini kuna wale ambao wako na nia nzuri, wanataka kusikiza hotuba za William Samoei Ruto na kumfuata mahali popote anafanya maendeleo yake. Lakini kile ambacho tumekishuhudia siku ya leo, mtazamaji wangu, kwenye ile shule ya Ayani ni kwamba wanapolisi wamekabiliana na hawa wafuasi wa baba kwa kuwapiga na kuwafurusha kabisa kutoka kwenye ule mkutano wa William Samoei Ruto kwenye ile primary school. At Ayani Primary School in Kibera, as police beat up youth, block them from accessing Ruto's event. Watazamaji, sasa nataka niwapatie fursa pia muweze kusikiza vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kuzungumza na wananchi kule jijini Nairobi, huku akiendelea na ziara zake za kufanya maendeleo.
Wacha niwaulize Nairobi, Lang'ata. Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mkasema hasla, alafu mukasema Survivor, sasa mukaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi? Eh? Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha? Akijiji muko na maneno. Sasa nyinyi munataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Eh? Mpaka ifike 10. Sasa nitaongeza William Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hasla, Survivor, Zakayo, Kasongo, sijui nani. Sasa hii majina anyway, sawa tu, tuendelee.
Hao vijana wanakupenda, wanakuita jina mingi kwa sababu wanakupenda. Na unajua umesahau moja, wamekuita El Chapo.
Wale wamemkaribisha. Haya, asante, asante. Rais, today umefika kwa bedroom ya baba. Hata nimesoma body language, you are very relaxed. Na before ukuje, just 10 minutes ago, nimepigia baba akaniambia mlikuwa mmeongea na nilete salamu zake hapa pamoja. Wangapi wamepokea salamu ya baba hapa? Utatulia kidogo. Unajua hapa Kibra, hata nimekuambia ulituacha kwa vumbi sana. Sasa we want you to give affirmative action to the Kibra people. I am happy you have read my mind. Tulikuwa tunauliza housing na umekubali. Tukauliza classes, umekubali. Tulikuwa tumefanya barabara Kibra Drive. Tunataka wamama wafanye biashara 24/7. So we are asking that we are given lighting along Kibra Drive from 42 to DC. Na pia Bombolulu, from junction Bombolulu to Soweto to Raila, pia tunauliza kama tunaweza kupewa lighting along the road. Hawa vijana wetu, nimeongea na DCC, tunasikia kwa hii housing kazi ya vijana hapa ndio tuko na namba ya chini kidogo Nairobi mzima. Tunaomba kwa hao wanaajiriwa tena, afadhali utupatie 4,000 chances, pia hawa vijana wapate ajira.
Kwa sasa watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo, na hatujui William Samoei Ruto akitoka hapa Kibera ataelekea maeneo gani, kwa sababu sio kawaida William Samoei Ruto kuwafungia wafuasi wake wasiingie mahali ambapo anafanya mikutano zake za kisiasa. Kwa hivyo ukiona anafikia mahali anawazuia watu wasiingie kwenye mikutano zake, inamaanisha kuna jambo fulani ambalo ameliona alimpendezi na awezi akakubali wale wananchi waingie pale. Hasa kuna wananchi ambao wanajihusisha kwa visa vya wizi, wengine wanamheko, wanampigia kelele, wanamwambia ni uongo, wengine wanamwambia Ruto must go. Na hili kuepukana na mambo kama haya, ndio unaona hawa wafuasi wake ama wafuasi wa Raila Amolo Odinga kutoka kule Kibera siku ya leo wamezuiliwa wasimfuate William Samoei Ruto kwenye ile primary school ambapo alikuwa anafanya maendeleo siku ya leo. Na pia vile vile ni kwa usalama wa wale wanafunzi, vile ambavyo hawa Wakenya wamezuiliwa wasiingie ndani ya ile primary school. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.